Alright, good morning everyone. Sijui maybe video naitazama maybe asubuhi, jioni, usiku. So it's your girl again, Queen Dottie, and today I'm with my friends. We have some talks, eh? Before tuendelee, nataka wajiintroduce, kila mtu aseme jina yake. Yeah, hivyo hivyo. So tuanzie hapa.
Hello guys, I'm Joy, beshte ya Dottie.
Hi, I'm Tina, best ya Dottie.
Hi, I'm Karesta, beshte ya Dottie.
Okay, sasa tunafanya nini leo?
Life
Life talk.
Yeah, life talk.
Okay.
Storytelling.
Yeah, sure. So, aha. Guys,
First,
nini ishai kufanyikia kwa life yako ukasikia ume? Ama nini ishai kudisappoint kwa life yako? Mimi nianze.
Yeah, that's
Okay. Nini ishai kudisappoint kwa life yangu? Vitu ni mingi. Kumbuka back then in college. Sijui niwaambie nisiwaambie.
Sema tu tutoke, sema tu tutoke. Tunaongea Kiswahili.
Yaani tu hata ukitaka kuongea kizungu unaweza kukaroka kizungu. Nakumbuka back then nikiwa college, hiyo time yenye unafikirianga ni kama like niliitisha mum pesa akaniambia si basi hata zimetoka, unaitisha school fees ya nini? Tu plans twenye tulikuwa nato. Aki.
Yeah, sorry.
Pole, pole, pole.
Unaonanga ile time yenye ushafanyia mahesabu kila kitu, unajua hii pesa ikikuja nitafanya hivi, nitaenda hivi, nini. Maybe kama ni to help. Acha tu.
Yangu tu.
Eh. That's me now, my first one. Tina.
Ni mimi sasa.
Mm. Usianze kulia hapa. Ongea.
Ongea kutoke.
Ongea kutoke bana. Tuko hapa tukikwambia pole.
Bonga, bonga.
Kitu yenye tuseme like kitu yenye ilini stress sana ni nikiwa high school. Nilienda I think I was form one. Sasa hapo nilisoma term one boarding. Sasa after tumefunga shule nikakuja nyumbani. So nikapata babangu aligonjeka. Sasa ikabidi nitoke boarding nikuwe naenda day. Sasa hapo school fees ikapotea vitu mingi sana. Kwa kuwa tukifunga shule nilikuwa nakuja huku Nairobi kufanya kazi. Zikifunguliwa nateremka. Hapo ndo naweza sema nilikuwa na hard time. Nilikapitia sana. Kutoka hiyo form 1 mpaka form 4. Nilikapitia sana.
Sorry.
Yeah, mpaka nilifanya kazi so mpaka nikasaidia, nikasomesha mabradha zangu, nikajenga. Yeah. Nilikapitia lakini sasa hivi I'm okay.
Wow.
Yeah.
That's achievement. Joshua.
Yangu. Sikula ugali na kitunguu.
Guys, guys.
Imekuwa serious.
Maisha yakakuwa bwana.
Walai.
Mbona unakanyishia soka? Lazima pigia mzee na pigia kesho. Nakwambia kesho si una kitu ya kuishi. Nikaona si hapa kuna kitunguu, niko na unga. Nikasikia tu ugali kangu pale safi. Sasa msupa, sikuwa nataka msupa notice. Nikamwambia wewe enda.
Kuna beshte yangu anakuja tucheze cheze PS. Eh, sasa hiyo ndo story yangu.
Mapema alitoka. Nataka ajulikane.
Lakini acha nikwambie, life ya campus inakuwa ngumu. Eh, Joy.
Akimaliza nasema ingine.
Sawa, sawa.
Sawa,
Like ushaikuwa umetrust msee ile like umemtrust kabisa kabisa. I ever trusted a relative.
So sorry.
Nilipigwa msomo.
Pole.
Ka?
By the way, kuna kitu inaitangwa betrayal. Kitu inakuanga
Ah, hiyo ni real. Hiyo na betrayal na ni real. Kama hujui betrayed kidogo kuna kaishi, lakini kuwa betrayed inakuanga
Lakini I think once mtu amepitia betrayal, unakuanga na ile next time it won't like
hadi hata unakuwa na uoga wa kuopen up.
ama kutrust mtu tena.
Manze, inakuanga ngumu. Kwanza actually mtu mwenye ati unadhani uko so close na inakuanga ngumu sana kutrust.
Mimi nakumbuka back then nikiwa kole first year, ilikuwa na beshte yangu, ilikuwa na mtrust sana. Like huyo mtu mpaka ulikuwa unamwambia vitu zako zenye ni so personal, hata kama maybe you going through something unamwambia. Kumbe I didn't know maybe alikuwa anachukua that information to use it against someone mwenye nilikuwa napenda.
Against Boy,
So ile tu imekaa tu unaona text like eti
niko hivi na hivi na hivi na hivi.
we
Nimesikia umefanya hivi, umefanya hivi. Alafu nadhani ni beshte yako.
Aki.
Lakini sijadhani inakuwa inakuanga so unamwambia kila kitu like unakuwa open, nadhani huyu ni mtu mwenye anaweza keep secrets zako, lakini at the end of the day unapata huyu msee asha spoil everything.
But yeah. But then mimi I think lately kitu yenye sahi, like mimi kitambo ulikuwa unapata eti nikisikia something somewhere ilikuwa inaniumiza. Unapata eti I'm not like sina like ushaikuwa na ile ushaikuwa, I don't know vile naweza nikaiput. Ushaikuwa na ile, I don't know vile naweza, sijui naweza nikaiput aje. Ushaikuwa na ile fear eti how people will say, how people will talk, watu wataniona aje.
I know.
Like but the moment nilijiambia in myself it is me in my own life, and bidii hapo tu ndo nilipata peace of mind.
Ukimwambia atakujudge aje. Ukishajikubali inakuanga tu hivyo.
Mpaka siku hizi like I'm just like anyone can come, anyone can go. Like anytime unaweza acha peke yako, either na your friends, either maybe na you know.
Hata relatives unabaki tu
Yeah. Kwanza mimi kitu yenye huwa nasema like unaweza pata like unaona maybe ule beshte like anaweza kuwa more important even more than a family.
Actually nowadays unapata strangers are more important in your life than a relative.
I know, I know.
Manze, unapata hata ufeel kuambia relative anything, uko tu hapo, uko tu hapo. Hata ufanyikie nini, unapata unatafuta a stranger, muelezee shida zenye uko nazo juu unaogopa ukiambia huyu relative anaweza enda aspoil everything mahali penye hata ukuwa una expect aspoil, lakini ukiambia huu beshte yako kuna some level yenye anaweza keep that secret, upate hata hakuna mtu mwingine amejua, umejua tu nyinyi wawili.
Mhm, mhm, mm, mm.
Like upate huyu msee anaweza kutekea more than a relative. Nowadays unapata hata eri strangers kuliko kuishi hata na relative. Juu relatives, kama hujakuwa betrayed by a relative manze.
Kwanza mimi siongeangi na half of my family.
Kwa nini?
Nilikuwa nimesema tulikuwa
Ni kama walisaidia wazazi wao wa huko kwao kubeba chuki.
Mhm.
nilikuwa na story, tupe hiyo story.
Sasa ndio hiyo sasa.
Joshua umenyamaza aje?
Ndio hiyo. Ndio nimekuja,
Umeleta hapo ka point.
Kwani Joshua
nimekuja.
Umeleta hapo ka point.
hujaikuwa betrayed na family?
Juu mi no, nishikaa na kazini yangu na tulikuwa tunafanya vitu secret.
Ni kama manze.
Mi nilifika nyumbani nikashtuka kila mtu anajua.
Kila mtu anajua.
Kwanza babangu ndo aliniambia hata nisimsalimie, mzazi anakuambia usimsalimie.
Kai.
No, mtu nimemsaidia kutoka I think like 2 years mpaka akabebea mimba kwangu. Nikamsaidia kila kitu. Kufika nyumbani, babangu aliniambia usinisalimie. Kusikiza maneno zenye aliambiwa hata hakuna moja hivi ya watu wa nyumbani hapana.
Ya ukweli.
Wenye naongeanga nao ni wenye tumetoka tumbo moja. Hao wengine ni others. Hata siwajui vile.
Manze, inakuwa tu others.
Aki, mimi naweza sema hivyo juu sasa nikiweza kuambia vitu zenye zilienda kusema huko hata zingine unaweza shtuka.
Sasa utadu.
Hizo watu wa nyumbani hapana. Hata ili niongee na stranger huko nje, mtu mwenye hata sijui kuona anijui.
Yeah, sure.
Huyo sasa, ai afadhali sasa huyo.
Manze.
By the way, mimi kama kuna watu wamenieka close ni the people wenye tumepatana huko nje.
Aki.
Like wasee wa nje, wasee wa nje. Huyo mtu unakuanga very sure I can make a call anytime. Imagine sahii wanaweza na kama hapo sasa ya area hata maybe hata uko na wale watu wa mbali. Maybe uko na msee mwenye anajua maybe, lakini life huko funny. Life huko funny sana. Mimi kwanza at times mimi kwanza sahii kutrust mabeshte napatana ni ngumu sana. Like hebu niingie kitabu. Unapatanga like it's so hard someone like kutrust ile mtu like
Umejua vitu zako za ndani.
Alafu unapatanga kuna
Lakini saa zingine unaweza pata hao mabeshte ndo watu wako wa maana sana. Juu kitu huwezi enda kuambia mtu wa nyumbani.
yes. Sure, I know.
Juu sasa kuna kitu naweza ambia nyanyangu na siwezi ambia mamangu. Kwanza vitu mingi sana.
Ni Joshua, unasema nini about that?
Ah!
Hiyo ni serious.
Umefeel aje?
Unaendelea naye bado?
Aje.
Bidhi hapo makosa ni ya nani hapo?
Makosa ni ya nani?
Makosa ni ya nani hapo? Ni dem ama ni kazi?
Ni dem ama ni kazi?
Both. Mimi nasema tu wote.
Seme tu ni wote.
By the way ni juu huyu dem anajua wewe ni kazini ya boy wangu na wewe boy unajua huyu ni dem ya kazini yangu.
Yeah. Na boy wenyewe. Lakini ni dem.
Ama maybe dem alicrushia hiyo kazi yako na hujui.
Then I know juu kama huko una crush huyu boy hakuna venye ungekubali.
Na dem hakusema. Wewe ulijua aje?
Tunafuatilia tu niangalie hivi.
Mhm.
Unajua sasa hizi uliza kazini.
Mhm.
Sana niangalie kazini yako, lakini ni yako.
Mhm.
Bado nitakosana na wewe. Lakini sana sana kwa ex yako nikikosana, si kekei.
Na woti
Juu this is a relative.
manze amezi kosana.
Of course. Na huyu ni stranger by the way. Huyu ni mtu mwenye hata tunaweza achana hivi utakushika.
But hiyo stranger ni familia yako. Hiyo stranger ni familia yako.
Si bibi, ni girlfriend.
Ya what if ni wife?
Na wewe sasa. Sasa huo sasa bado anakuwa
Itasolviwa differently.
Mm. Sasa hiyo tuseme maybe mlikuwa na watoi. Ama maybe hata alikuwa na boli yako.
Shida inaweza kuwa ni nani?
Na swali ni ulijua aje unaongea
Simu.
Simu.
Aje.
Si unaingia kwa chat.
Alipata chat.
so huku notice hiyo siku
Wewe.
Anyway, by the way, mimi sijui niwaambie ama nisiwaambie. Mimi kuna vile by the way sijui ni fake friends. Na mimi once nimenotice mtu ni best yangu na anajaribu kukuwa fake, huwa anajaribu kumcut off. Kama like lately, sijui maybe niseme hapa ama nisiseme, but maybe tunaweza tukaiedit hiyo. Like mimi lately nimekuwa nikinotice like maybe hii best yetu kuna vile
Where is the problem?
I don't know. Like ni ile maybe unaweza pata maybe sijui maybe ni put aje. Like ni ile unaweza kuwa maybe like kuna vile maybe sijui niseme maybe siwa trust ama maybe I don't know ni put aje by the way.
In what way?
It's like ni kama mimi si mimi ni mabeshte zangu, yes, but kuna venye
Exactly.
Try to explain. Juu ushaiambia mtu kitu, okay, sijui maybe ni put hapa ama nisiput hapa, but kuna kitu nilisikia na ukapata nilikuwa nataka niambie mtu niulize Tina, but nikaona tu ninyamaze tu na nikaona I don't know, nikaona maybe like so sijui nieleze because I think kila mtu hapa ni fan, kila mtu hapa ni fan na hawezi pichana anything.
Huwezi kuelewa.
Sijui amejua kitu nikasikia kitambo, lakini tu ama nikwambia ama sikwambia. Imagine si kitu ya kucheka tena, sijui mbona unacheka. By the way, kitu iliniuma.
Na isikuwe ni funny.
Ni funny. Yangu iko sawa. Nikwambie, nisikwambie kitu nikamkutrust naye. Au kusema.
Akaambia nani?
Aliambia beshte yake. Okay, aliambia msee mwenye ni beshte yake na ni beshte yangu. Ni ile tu for example, ni ile tu for example like sijui nikwambie aje.
Na huyo beshte yake, huyo beshte yake akakuja akakuambia. Okay.
Sasa mimi alafu niambie nisiseme na juu sitaki kuwekwa shida, unapata siwezi msema.
Uniambie kitu. Oh, we uniambie, mi nikwambie kitu alisema na nikwambie usimwambie, usimuulize. Sasa siseme chochote.
Mi nimesema. Like kuna vile mimi beshte. Imagine si kitu ya kucheka na sijui ni kwa nini Tina unacheka. Si kitu like but then ni kitu like I don't know. Ushaikaa chini hivi mpaka ukasikia ukiwa pierced kwa roho mpaka unafeel. Like hiyo kitu iliniuma, like I was like nilishika tu simu hivi nimpigie simu. Nikaona maybe anaweza sema maybe na alikuwa nitaleta fugu mingi so
Mwambie kitu. Mwambie kitu. Unatuprank.
si Unatuprank.
Hakuna. Alinifanyia hivyo.
Alinifanyia hivyo.
Anatuprank. Huyo anatuprank.
Si prank by the way.
Ah, hiyo ni prank. Hiyo nayo ni prank.
Si prank for real.
Hawezi nipata, hawezi nipata mimi. Kama prank huwezi nipata. Ah, ah, hiyo nayo ilikuwa hiyo
Imagine niliona vile Tina alianza kucheka ikalia ni kama ashaka.
ilikuwa prank.
By the way, lakini ni vile tu Joy amekuokolea. Otherwise next time mimi na wewe hivi hivi hivi.
Hawezi nipata.
But then ni vile hatukuwa tumeprepare hiyo nini prank vizuri, ni vile tu
Alafu mkiprepare prank, we mchunge nashtukanga.
hakuna vile utashtuka umwagilie maji.
Utashtuka tu na ulie. Ulie tu, hakuna shida.
Nashtukanga alafu naweza faint for like one hour.
Tutakumwagia maji.
Anyway, guys, it was nice having you. So tuambieni my fans, bye bye.
Bye.
Tupatane siku ingine.
Remember to share, subscribe, comment, kila kitu.
Bye. Yes.
Like.
Bye.
Bye. Alafu uniambie unataka nini hapo chini. Make sure unaniambia nini. Like unataka nifanye video gani hapo chini kwa comment. Bye.
Bye.